Karibu tena mtazamaji, nafurahi sana kuendelea kuwa nawe. Imekuwa ni kipindi kirefu sijaona mmepiga kura kwa wingi kama jinsi ambavyo nimeona leo. Na tumeuliza unadhani kuna haja ya kuongeza idadi ya wabunge? Kufikia sasa 8% mmesema ndio, 8%. 83% mnasema la, 9% mnasema kwamba hamjali. Seneta Tomkin Baraza unasema hakuna haja ya kuongeza maeneo bunge, wangepunguza viti vya uongozi vikiongezwa, mzigo wa kulipa ushuru utasukumwa tu kwa mwananchi wa kawaida. Huduma Center anasema kazi yao itakuwa ni nini? Ntomiaka anasema wa sasa hatuhisi kama wanajadili miswada ya kutufaa, je, wakiwa wengi? Simiu Simiu anasema gharama ya kumtunza ama mbunge mmoja inatosha kuwaajiri wauguzi 1800. Na sasa hivi kinaya ni kwamba Kenya inaona kuna haja kuajiri wabunge wapya kuliko kuwaajiri wauguzi. Nyamogo Gogni anasema hamna haja hata kidogo, ila ni njia ya kuwafaa walafi na kujipatia posho na madaraka bila kujali wala kubali. Hawana hata tone la huruma kwa sababu wanachokifikiria ni ubinafsi tu. Walotengeneza BBI wahonga wabunge kupitia viti hivi, ndio BBI iungwe mkono na wengi. Edmond Makunga anasema salimia Daktari Luchetu Likaka. Nadhani hakuna haja ya kuongeza idadi ya wabunge, ni kupoteza tu rasilimali za taifa. Nitakuwa nikisoma kauli zaidi na anasema asante sana kwa kushiriki katika kura hii. Daktari Luchetu, umesalimika?
Nimesalimika, nashukuru, asante.
Wewe ndiye sijapata kauli yako kuhusu mchakato huu mzima ambao unaendelea sasa hivi wa BBI. Juzi tulikuwa na Bwana Kioko na alitoa kauli yake. Wewe binafsi unadhani unahisi nini kuhusiana na shughuli hii nzima?
Nashukuru dadangu. Hapa mimi nahisi kwamba Wakenya tunaharakishwa ama tunapelekwa kwa ile hali ambayo hatujakubaliana nayo. Mbeleni wakati tumekuwa na shida ambayo imetufanya ndio tufika hapa, ilikuwa kwamba tuweze kuondoa zile dhana ama vile vigezo ambavyo vinafanya kwamba tunapigana baada ya kura ya baada ya miaka 5. Na baadaye ndio hivyo tulikubali wakati kulikuwa na hiyo handshake na tumeona 9 point agenda ikawa ni nzuri. Lakini mabadiliko ambayo yameendelea kuanzia wakati huo mpaka sasa hivi, na natumai Wakenya hawajaweza kuelewa ni nini kimebadilika kutoka kwa ile handshake na ile 9 point agenda ambapo imetuleta sasa hivi tunaongelea juu ambayo tunaona kwamba wanataka kuongeza maeneo ya uwakilishi. Mimi binafsi ninaona kwamba nchi ni ndogo, uchumi wetu hauwezi kustiri kuwa na wabunge wengi. Tuko na shida kama corona ambayo tuko nayo kwa sasa hivi, uchumi wetu uko kwenye ICU ambapo tuko na shida na madeni. Je, hapa hivi hii BBI ni kwamba haioni ama wale ambao wanaisukuma hawaoni kwamba mwananchi wa kawaida anafinyika? Lile ndio jambo ambalo naona kwamba sikubaliana na hali ambayo tumefika kwa wakati huu.
Na Kioko, unaposikiza hata leo viongozi ambao wanasukuma shughuli hii nzima ya kukusanya saini wanaonekana kuwa na matumaini makubwa kwamba Wakenya wataunga mkono kwa sauti moja shughuli ambayo inaendelea sasa hivi. Wewe kauli yako ni ipi?
Mimi naona kwanza hii ni muhimu tukubaliane kwamba hii BBI itapita. Itapita si ati kwa sababu 90% ni nzuri na 10% ni mbaya. Itapita kwa vile watu wamechoka kuiongelea. Hapo ndani kuna masuala kadhaa kama nchi ambayo ilikuwa muhimu tukubaliane nayo. Hivi viti viwili vya rais na naibu wa rais pekee havikuwa na uwezo wa kutushikilia sisi kama nchi pamoja. Ukiangalia jinsi majirani wetu wa Tanzania, Uganda, ukienda Sudan, ukienda Rwanda, katika maanake hizo ni nchi pia zina makabila mengi, na katika kushikilia ukabila na unity, umoja wa nchi, vyeo hivyo vya prime minister na deputy prime minister vinaletwa ndio watu wajihisi wengi wako ndani. Sisemi ni sawa, lakini tunaiga uwezo, tunaiga Tanzania, tunaiga Uganda katika watu ya kugawanya mamlaka katika makabila kadhaa katika Kenya. Pili, ni kwamba shida kubwa ya BBI, hata si shida kubwa. Kwa nini BBI handshake ilikuja? Ni kwa sababu ya vita baada ya upigaji kura. Kulikuwa na umuhimu sana watu waiangalie ili hii commission ya IEBC na irekebishwe, kwamba kura moja ni kura moja, isiwe kura moja ni kura 11. Watu wakipiga kura, wakishamaliza kupiga kura, kura ikihesabiwa, kura kweli itangazwe.
Na mikakati iwekwe ndio watu wakubali kwamba aliyoshinda ameshinda kweli, aliyoshindwa ameshindwa kihaki. Sasa mimi nikiangalia hii BBI bado tuko pale pale, hatujagusia yale masuala ambayo yanaleta utata katika kura. Yale mambo ambayo yamefanyika ni vyeo vimeongezeka, tumetengezewa nini constituency nyingine 80. Unauliza nani alisema hizi nini constituency 80 zikuje? Kwa nini hawakusema ziwe 100? Kwa nini hawakusema ziwe 200 ama ziwe 50? Ili hii kauli ya kuongeza constituency zifike 70 ilitokana na nini? Kama ni swala la kufanya ile inaitwa gender balance, maanake katiba yetu inasema katika viti hivi vya uongozi katika bunge, katika serikali na katika kaunti, kusiwe zaidi ya thuluthi 2 katika 3 ya watu wa jinsia moja. Lazima kukuwe na gender balance, usawa wa kijinsia. Sasa kama shida ilikuwa ni kutatua swala la usawa wa jinsia katika vile viti ambavyo viko leo 2080, 2090, kungefanywa tu vile wamesema, viti vingine 93 viongezwe kupitia kura zile vyama vya kisiasa vimepata. Bado tungekuwa tumpunguza idadi ya wabunge, tungekuwa tumetatua swala hilo la usawa wa kijinsia. Hii namba ya 70 hatuelewi. Na ukiangalia pia katika yale maelekeo yametokea katika hii BBI mpya, unajiuliza jukumu ya IEBC katika mambo ya kutengeza, mambo ya kusikiza wasia na oni wa watu, kujua vile watu wanavyosema na kugawa eneo bunge za ujumbe hiyo nguvu haijatolewa. Hata wao katika chama kamiti ya BBI hawakusema kwamba hii jukumu imetoka. Wao wametokea tu na namba kubwa, wakasema lazima pawe na viti 70 mpya vya eneo bunge. Nairobi imepata 12. Tunaanza kujiuliza hizi viti 12 vya Nairobi itakuwa ni Westlands, itakuwa ni Nairobi West, itakuwa ni hapa Makadara wapi, ama itakuwa hapa Mukuru kwa Reuben, itakuwa na eneo bunge la Mukuru kwa Reuben. Lazima tungewacha tume huru ya IEBC ifanye kazi yake, manake katiba imepeana miaka ile ambayo constituencies zinafaa ziangaliwe na kurekebishwa mpya between mwaka wa 8 na mwaka wa 12. Kila eneo bunge lazima iliangaliwe upya, na kama nkubadilishwa libadilishwe, kama nkugawanywa ligawanywe, kama ni kupewa jina mpya lipewe jina mpya. Hiyo jukumu ya kutolewa katika IEBC. Kwa hivyo watu wataanza kujiuliza, na utaenda, kuna uwezekano mtu ataenda kotini aulize hii hesabu ya 70 ilitoka wapi.
Hebu tujikumbushe pia jinsi ambavyo idadi hiyo ya maeneo bunge mapya yanayopendekezwa itakavyoelekezwa katika kaunti 28 ambazo zinalenga ama zinalengwa kufaidi, kwa sababu kwa mujibu wa wale ambao wanasukuma BBI ni kwamba maeneo haya ama kaunti hizi 28 hazijapata uwakilishi sawa, na jinsi ambavyo Kioko ametaja, Nairobi ni mojawapo ambayo inapata maeneo bunge mapya 12, Kiambu 6, Nakuru maeneo 5, Kilifi maeneo 4. Daktari Luchetu Likaka, kwa utafsiri wako unadhani nini ambacho kimesukuma ama kimechochea uamuzi huu? Kioko amesema ni vigumu kuelewa. Tunapoangalia maeneo ambayo yatafaidishwa endapo sheria hii itapitishwa, unadhani nini haswa ambacho kimesukuma uamuzi huo? Je, ni kwamba kweli maeneo hayo hayajawakilishwa ifaavyo?
La hasha, kuna mchezo ambao unacheza wakati unapoangalia hapa. Turudi nyuma kidogo, wakati tumekuwa na mswada ambao ulikuwa kwenye Senate na kulikuwa na wanakinzana kuhusu ugawa wa ule bajeti na zile vile pesa zitakapotumika kuendea katika maeneo tofauti tofauti. Umeona kwamba wakati huo kumekuwa na msukumo kwamba ingeweza kupitishwa kwamba pesa ziende katika sehemu fulani, na wale ambao wanaona kwamba wale wako na idadi nyingi ndio wale ambao wamesukuma kwamba hapo basi ni vyema tuongeze maeneo ya bunge pale. Lakini unapoangalia tena pengine ukiangalia wale ambao wanamsukuma kwamba tungetumia ardhi ama sehemu ya ardhi kupima kwamba nchi kama kule upande wa North Eastern wao wako na nchi ambayo ni kubwa mno, lakini wao hawajapewa maeneo ya bunge na tena pesa zao zitapunguka. La hapa ambao unaona kwamba idadi ya watu ni wengi, basi wanaongezewa kuona kwamba kutakuwa na rasilimali nyingi ambazo zitapelekwa kule na itaonekana kwamba kuna sehemu fulani ambayo zitafaidika zaidi. Kwa mfano kaunti yangu ya Trans Nzoia tumeambiwa kwamba tutapewa tutakuwa na eneo bunge tutaongezewa 2, lakini hizi eneo zote mbili, je, Wakati tuko hivi, hatu wakilishi ambao wanatuwakilisha hatuna shida na wao. Kwa nini sasa iwe kwamba sasa tunataka kuongeza watuwakilishe, watufanyie nini ambayo huyu ambaye yuko sasa hafanyi, ndio sasa tuongezewe mwingine aende kule Nairobi kutufanyia?
Hebu tuelewe huu uwakilishi ni nini haswa, ndio waseme, kwa sababu waliandika vifungu vitatu kuambatana na swala hili wakisema wanataka kuona kwamba maeneo haya 28 yamewakilishwa vile ambavyo inastahili katika bunge la taifa, na ndiposa wanapendekeza lazima kuwe na maeneo haya 70 ili maeneo haya, kaunti hizi zijihisi kwamba zimewakilishwa. Huu uwakilishi ni nini?
Ukiniruhusu, walichukua ile wazungu wanaita very simplistic approach. Wakachukua idadi ya watu wote wa Kenya ikagawanywa na idadi ya, katika katiba inasema lazima kuwe na idadi fulani ya watu katika kila constituency, 100 and 133,000. Unachukua idadi yote ya Wakenya unaigawanya na 133, unaona constituency zile zinafaa ziwe katika Kenya. Ndio maana hiyo idadi ya 70 ikatokea. Very simplistic hapo, yani hakuna fikra mingi.
Lakini mbona swala hili lijitokeze sasa? Kwa sababu si mara ya kwanza ambapo maeneo bunge yamebuniwa na mipaka kuratibiwa.
Imejitokeza sasa kama vile daktari amesema, ile swala la ugavi wa rasilimali ndio ilileta hii shida, kwamba kuna watu wanasema mtu mmoja kura moja, ukigawanya shilingi moja kwa mtu mmoja kwa kura moja. Lakini hiyo fikra ni fikra duni sana, kwa vile kuna maeneo mengine Kenya yameona maendeleo kupita maeneo mengine. Mtu ambayo alizaliwa Kiambu, na mimi sisemi hivyo na nia mbaya ionekane watu wa NCIA wanitafute, ni kwamba mtu ambaye amezaliwa Kiambu walifunguka macho wakiuona uraisi kwao, wakatoka hapo, Mheshimiwa Kibaki akakuja akashikilia, ametoka tena Uhuru amekuja miaka 40. Kuna eneo fulani hapa Kenya limefurahia na limenufaika kwa mujibu wa kuwa na rais wa Kenya, mtu ambao anasimamia rasilimali zaidi ya 85%. Sasa kuna maeneo mengine kama kule Northeastern, kama kule Wajir, kama kule Tana River, hao watu maendeleo wameyaona juzi na devolution, ugatuzi. Sasa baada ya miaka 7 unakuja kumpokonya kile kidogo, namwambia hii nyinyi ni wachache, Ama mtu wa Lamu mnamwambia nyinyi ni wachache, lakini huu uchache ni kwa vile hakuna maendeleo, hakuna hospitali, hakuna barabara, hakuna mashule, watoto hawapiti. Wewe ukimwambia leo kimtoto wa Wajir ama mtoto wa Tana River anaingia standard 8 ashindane sawa na mtoto wa Kiambu ambao kwao wako na stima, kwao wameona magari, kwao wameona majani chai, kwao wameona kahawa, unamwambia huyu mtoto ashindane na yule mwerevu zaidi apite. Hapo ndio sisi tunasema haya masuala yamechukuliwa na uzani mdogo sana and very casual. Ndio maana mtu akisema Nairobi kuwe na wajumbe wengine zaidi 12, kumaanisha eneo bunge ili kaunti ya Nairobi itakuwa na wajumbe 28. Uanze kujiuliza hawa watu wanasimamia nini? Kuna mtu atakuwa akitoka kwake yuhesabu estate tatu, sema mimi ni mjumbe wa Akila, mimi ni mjumbe wa Funguo, mimi ni mjumbe wa hapa mahali kwengine kunaitwa High Rise, nikishuka hivi naingia Nairobi West, naenda South C, namaliza Nairobi West hapa, nishafunga. Huyo mtu anashindana na mjumbe wa Kaiti ambao eneo bunge lake ni zaidi ya kilomita 50, no si hata 50, zaidi ya kilomita 100 na kutoka Nairobi na pia kuzunguka katika bunge lake. Hapo kweli usawa uko wapi?
Hebu mtazamaji, tungependa kusikia kutoka kwako. Wewe unadhani kuna haja ya kuongeza wabunge? Wangeongeza madaktari na dawa hospitalini, walimu shuleni, kurekebisha hali ya mashule na hospitali za umma. Wengine haifai kuongeza mabunge tukiwa na janga hili la corona. Inasema wabunge wakiongezwa mishahara nayo ishukishwe. Tutakuwa tukisoma kauli zaidi muda usio mrefu na kusihi usiondoke.
This is KTN News.
You know that the National Construction Authority has waived accreditation fees for all construction workers and site supervisors until 31st December 2020. National Construction Authority. Excellence in construction.
Hii ni how much?
Hapo maembe tu ni 5 na 150.
Ai, si umenichaji 200.
Huyu ananunuaga bag.
Ah, ni vile nachukua mbili.
While other networks discriminate, sisi hatubagui, tuna serve everybody with Airtel's amazing data bundles. Get 500 MB free daily, 3.5 GB free weekly, and 15 GB free monthly with every bundle purchase. Dial *544#. Not just for a few, but for every one of you. Airtel, the honest network.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا.
Kupata dua for guidance, bonyeza *811 *802#.
Having affected the standards we often considered normal, COVID-19 has been declared a global pandemic. Nearly half of all schools in Kenya don't have basic hand washing facilities, affecting 19 million children. With COVID-19, this is even more concerning. It's up to us to make hand hygiene a priority. Every child deserves safe hands. Together with Davis and Shirtliff and True Black, we